Kati ya mafunzo mengi ambayo tumewahi kuyapeperusha kupitia chaneli hii na kuibua maswali mengi zaidi, basi ni jinsi ya kufanya ramli ya kioo, au ukipenda unaweza kusema ni jinsi ya kujua ni nini kinachoendelea katika maisha yako. Sasa kwanza nitakueleza ni nini cha kufanya hatua kwa hatua ili kufanikisha zoezi hili. Halafu mwisho kabisa nitayajibu maswali haya ambayo wengi wenu mliwahi kuniuliza kwenye comment section. Ila kabla sijaanza, ningependa kukumbusha wewe ambaye unatazama mafunzo haya kwa mara ya kwanza kujiunga kwenye darasa hili kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Kwanza utahitaji aina moja ya maji ya asili. Hapa nazungumzia maji yasiyokuwa na kemikali yoyote. Kwa mfano maji ya mto, maji ya mvua, maji ya bahari au maji ya kisima. Hakikisha kiasi cha maji ulionayo hakipungui lita 1. Kitu cha pili ambacho unahitaji kuwa nacho ni bakuli kama hili. Japokuwa unaweza pia kutumia beseni endapo utakuwa hauna uwezo wa kupata bakuli kama hili. Ila ukumbuke ya kwamba wakati wa kuanza zoezi hili, utajaza maji kwenye kifaa hiki hadi kitakapofika nusu. Kwa hiyo ukitumia bakuli utahitaji maji kidogo, wakati beseni utahitaji maji mengi. Kitu cha tatu, utahitaji vipande vitatu vya mkaa. Na huu usiwe mkaa wa kawaida tu, bali ni mkaa unaotokana na mti wenye matunda ambayo hata sisi binadamu tunaweza kuyala na yasiwe na madhara. Kitu cha nne, utahitaji kuwa na chumvi ya mawe, au kama hautaweza kupata ya mawe basi pia unaweza kutumia chumvi ya kawaida, japokuwa nasisitiza sana utumie chumvi ya mawe. Kitu kingine ambacho ni cha mwisho, utahitaji kuwa na kalamu na karatasi. Na endapo unahisi kwamba vitu hivi unaweza kuvipata kwa urahisi, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa like ili tuanze na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, utalijaza bakuli hili na maji ya asili kama nilivyokuagiza hapo awali. Hakikisha maji hayo yamefika nusu au zaidi. Hatua ifuatayo ni kwamba utachukua kalamu hii na karatasi na kuchora mchoro kama huu. Ukimaliza, utaipuliza karatasi hiyo kwa kutumia mdomo wako kwa kujirudia hadi mara 7. Sasa pengine unaweza kujiuliza ni kwa nini tunapuliza karatasi hii baada ya mchoro. Hii ni kwa sababu nafsi ya mwanadamu imeunganika na mate au hewa anayopumua. Ndio sababu muda mwingine unapomtembelea mtaalamu kwa sababu ya matatizo yako binafsi, atakwambia uteme mate au kupuliza ndani ya kifaa fulani. Lakini haya tuyaache kidogo kwa sababu hili ni somo la siku zijazo. Kwa sasa hivi tuendelee na zoezi letu la kufanya ramli ya kioo. Baada ya kupuliza karatasi hilo, utalikunja vizuri na kulitumbukiza ndani ya maji haya kwenye bakuli. Alafu hatua itakayofuata ni kupima chumvi kijiko kimoja na kuongezea ndani ya maji haya. Mwisho kabisa utachukua vipande vitatu vya mkaa nilivyokuagiza hapo awali na kuvitumbukiza ndani ya mchanganyiko huu. Sasa koroga mchanganyiko huu kwa kutumia kijiko huku ukirudia maneno yafuatayo. Kwa kutumia nguvu za ulimwengu na vyote vilivyo ndani, naamrisha yoyote anayenipangia au kunifanyia mabaya kujitokeza. Utairudia tena kauli hiyo kwa imani na msisitizo hadi mara 7. Sasa mimi nimefanya zoezi hili mwanzo mpaka mwisho, ila nataka sote tutazame bakuli hili ili tushuhudie nini kitakachotokea.